Bado tunasonga mbele. Leo kama ambavyo niliwaahidi ya kwamba mpaka Jumapili nitafundisha ujumbe unaosema baada ya maombi. Hebu tuseme baada ya maombi. After prayers, baada ya maombi. Nimepata mambo mengi sana ya kusema. Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Naomba nisome kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, mwanzoni tu anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao walioandikiwa ujumbe huu, naomba niulize, walikuwa wanaomba, walikuwa hawaombi? Mwambie mwenzako tatizo sio kutokuomba. Mwambie tatizo sio kutokuomba. Unaweza ukawa unaomba lakini bado kuna tatizo. Jamani, amina. Hawa walikuwa wanaomba, lakini wakiomba hawapati, si ndio? Kwa maandiko haya, au walikuwa wanapata? Walikuwa wanapata, hawapati, eh? Lakini kwa maandiko yanasema walikuwa wanaombeje? Sasa muulize mwenzako, kuomba vibaya ni kuomba gani? Leo nilipokuwa mahali fulani nikawaza nikasema, tumekuwa wakati mwingine wavivu wa kujishughulisha kwa baadhi ya mambo ambayo maandiko yametuambia. Nilikuwa na tafakari baadhi ya vitu ambavyo Biblia imesema, nikasema tumekuwa wavivu saa zingine kutafakari kile maandiko yanasema. Ni sawa na hapa tu, hivi hao walikuomba vibaya ni kuombeje? Ni kupiga kelele? Ni kuombeje? Ni lazima uje uelewe, ujishughulishe, uone hapa alikuwa na maana gani. Lakini sehemu nyingine niliyokuwa nimeitafakari, nilitafakari chombo kilichogundua kwamba Akani ndiye aliyesababisha Israeli wapigwe mbele ya Ai. Muulize mwenzako ni chombo gani? Wachungaji, chombo kilichomkamata Akani ni chombo gani? Mliwahi kushughulika na hiyo? Chombo kilichomkamata Akani, mzee Magungu.
Aliingia kwenye maombi.
Ukiondoa maombi kote huko hakuna aliyekubali kwamba mimi ndiye niliyefanya makosa. Maandiko yanasema wakapitishwa sasa makabila. Unaona? Kwani kuna kura zilipigwa pale? Walikuwa wanapita kwenye nini? Kwa sababu inaonekana ukamataji wa Akani unafananishwa na ukamataji wa vyombo maalum maeneo kama sasa hivi hata SGR yapo airport. Kama unaingia kwenye zile mashine mnaziita mashine za nini zile? Scanner zinapiga kelele, hata uwe na shilingi 50 inapiga kelele chui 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 chui, rudi. Mimi niliwahi kamatwa na noti tu.
South Africa, nikarudishwa. Mwenzangu akapita, mimi nikarudishwa, akasema we kakae pale. Maana msifikiri zinakamata chuma tu. Kwa hiyo chombo kikaonyesha huyu ana hela fulani humu ambazo idadi yake haruhusiwi kuvuka nazo hapa. Sasa chombo kilichokamata Akani kwamba huyu Akani ndiye aliyehusika na wizi wa kubeba vitu vya malimbuko katika vita ambayo walikuwa wameshambulia mji wa Yeriko, na mali za mle ndani zilikuwa limbuko kwa Bwana. Uliwahi kufikiria hicho chombo? Ukienda soma pale uone ni kama alinasa. Kuna mahali alipita ndio kile kitu kikasema huyu hapa. Nini chombo kipi? Sio chombo hicho tu. Kiko chombo kilichokuwa kinaamua kwa sadaka ya wanyama, mnyama yupi ni wa Bwana. Wangapi wamewahi kusoma? Yaani wale wanyama wanapopita sijui kinadondokea mgongoni, kuna wakati kinadondokea kwenye ng'ombe unayemtaka kabisa. Sasa huyu, yani wa kwanza anapita, wa pili, tatu anapita, huyu huyu. Mtamwende mkasome muone hivyo hicho chombo Mungu kilikuwa ni chombo cha aina ipi kinachobagua kwamba huyu mnyama huyu ni wa Bwana, hao wengine wapite wa kwako, lakini yule ambaye Mungu anamtaka huyu hapa. Unaangalia ndio anataka kujifungua kesho kutwa, na ilikuwa haina mbadala. Sasa humo mwambie jirani yako, humo tunapitaga tunasoma haraka, na ukakifanyie kazi na hicho cha Akani hicho chombo. Ninyi mnayopita kusoma kwingi kwingi, msome na kwa lugha ya Kiebrania na Kigiriki na fafanuzi zake, hicho kifaa, hiyo zana iliyoweza kugundua makabila kwa makabila, wanapita wa Kigoma, wanapita wa Iringa, wanapita wa Mbeya, baadaye ikafika kabila husika, kabila ile jamaa kwa jamaa, ilipofika basi huyu hapo. Sio kwamba Yoshua ndio alionyesha huyu, kulikuwa na kifaa. Kifaa gani? Sasa na hili na mnaomba, lakini mnaomba vibaya. Hiyo nilikuwa nawapa changamoto tu, challenge tu kwa ajili ya mambo ya kujisomea, kuelewa kile Biblia inasema. Viko vitu vingi sana viko kwenye Biblia tunavipitia tu, lakini hatutulii tukavitafakari hivi hiki kitu maana yake nini. Lakini leo somo langu linaitwa baada ya maombi. Watu wa Mungu, kuna wanaosema kanisa haliombi ukilinganisha na kanisa la mitume. Wangapi wamesikia? Na wengine wenyewe wamesema kwamba sasa hivi kanisa halina maombi ukilinganisha na kanisa la. Wangapi wamesikia maneno hayo? Nyosha mkono tu kama umesikia. Na pengine na wewe mwenyewe unajisema kwamba kwa kweli sasa hizi wenzetu walikuwa wanaomba, sasa hivi hatuombi. Nyosha mkono juu. Ambao nyosha kabisa juu namna hii. Mbona wengine hamnyoshi wakati ni kweli? Mnaogopa nini? Kwani ni uongo? Kwani hayo si ndio maneno ya kwamba kanisa haliombi ukilinganisha na kanisa la mitume? Lakini watu wa Mungu na wachungaji, mimi nikiangalia maandiko matakatifu, na ninaomba tufanye mjadala leo, hata na wale watakaonitazama mtandaoni, tukubaliane. Tukilinganisha na maandiko matakatifu vile yanasema, na mimi sijachukua kanisa la mitume tu, nimetazama maandiko kutoka Agano la Kale mpaka sasa. Yaani Agano la Kale, na nikaja kanisa la mitume, na nikaja na sasa. Mimi napata tafsiri nyingine kabisa. Sasa tunaomba Kuliko wakati wa mitume, na tunaomba kuliko nyakati zingine za Biblia. Niamini mimi ninavyokuambia, kama tukichukulia kuomba, kama tukichukulia nini? Kuomba, tunaomba kuliko nyakati zozote ambazo watu waliwahi kuishi. Na wachungaji mniamini mimi, nawaeleza leo, sisi tunaomba kuliko wakati mwingine ambao watu waliwahi kuomba. Naanza Agano la Kale. Tukitoka Agano la Kale, mtu wa kwanza kabisa anaitwa Adamu, si ndio? Nani amemsikia Adamu anaomba kwenye Biblia? Nani amemsikia Adamu anaomba? Tunaongea watu wakuu, nataka kupitia watu wakuu, sawa? Watu wakuu. Nani amemsikia Adamu anaomba? Yupo? Tunatoka Adamu, tuwaruke wakina Enoko waliopaa kwenda mbinguni, walimcha Mungu. Twende kwa Habili. Habili anakutwa anaomba, anatoa sadaka. Haya, tutoke Habili, tunakuja Nuhu. Nani amemwona Nuhu mahali ameomba kwa nguvu? Nionyeshe maombi ya Nuhu. Kama hutanionyesha kulewa na kukaa uchi, nionyeshe maombi ya Nuhu. Haya, tunatoka Nuhu, watu wakuu. Kitoka Nuhu, hapo kati pana ujenzi wa mnara wa Babeli. Tukitaka mtu mkuu hapo kutoka Nuhu, hasa mtu mkuu tunamkuta Abraham. Sawa? Nani ameyaona maombi serious ya Abraham? Serious prayers. Mithili haya tunayoona. Yapo. Sawa, maandiko yananiambia akajenga madhabahu, akaliitia jina la Bwana, akaendelea nani? Na safari. Mmemkuta Abraham ana maombi konki kama tunayoomba sasa, ya mtu mpaka unageuka unakuwa kama unyoya. Maombi kama ya kina Moses Kulola aliyefunga siku 365 yote, na sio yuko peke yake. Ameomba Abraham. Tukitoka Abraham tunamjia nani? Isaka. Mimi Isaka mahali ninapoona ameomba, ameomba kwa sababu ya utasa wa mke wake tu. Ndio panasema Isaka kamuomba Mungu kwa ajili ya nini? Sehemu nyingine alipoliitia jina la Bwana wakati amechimba visima, alafu vikagombaniwa kimoja hakijagombaniwa, napo akapaita jina lake Eseki. Tukitoka hapo tutamkuta nani baada ya Isaka? Yakobo. Yakobo tunaona maombi yake. Sehemu ya kwanza anaomba maombi yenye uchungu kwa sababu amemdanganya kakake, anakimbia. Ndio anasema Mungu, ukinibariki huko unakokwenda nitakutolea nini? Hivi yale yalikuwa ni maombi ya kama siku 28. Tunayaona maombi mengine ya Yakobo wakati anarudi, anafika pale anasema nilivuka na fimbo tu hapa. Na anamlingana Mungu, napo ndani yake kulikuwa na hofu. Anarudi kule alikokimbia. Je, akifika kuna usalama? Anaweza kulingana na maombi? Sio anazungumza kujihesabia haki, kuna kitu nafundisha. Anaweza kulingana. Tunamtoa Abraham, nani huyo tumuita? Yakobo. Tuache wale 12 watoto wake, akiwemo na mtoto ambaye ni maarufu sana anayeitwa nani? Yusufu. Mtu wa jela, mjela huyu. Anayeuzwa na ndugu zake, mwana wa ndoto huyu. Tunazoona ndoto ndoto tu. Hatuoni serious ya maombi ya Yusufu, serious. Ukitoka kwa Yusufu unakuja kwa nani? Baadaye unamaliza pengine kipindi kinaitwa kipindi cha mababa. Tunaenda kipindi cha sheria. Cha sheria tunaanza na Musa. Musa utayakuta maombi yake sana, amechukuliwa na Mungu mlimani siku ngapi? 40. Nazo alikuwa pamoja na nani? Na Bwana. Baada ya hapo nionyeshe maombi ya Musa. Maombi mazito ya Musa zaidi ya haya ambaye aliitwa mlimani, na pengine asingeitwa asingeomba huyo. Aliitwa kanasa huko kuna Bwana. Ukitoka Musa tunakuja Joshua. Nani ameona maombi mazito sana ya Joshua?
Ukitoka Joshua, maana Joshua naye ni miongoni mwa ndiye aliyowavusha Waisraeli kuingia wapi? Kanaani. Baada ya Joshua kuna waamuzi, wakina Othnieli, wakina Debora, wakina Samson. Nimemsema jana, maisha yake yote tunamkuta ameomba mara mbili, tena sala ya fupi kuliko ya Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna mahali tunaona Samson amefunga, hamna. Ukitoka Samson hao waamuzi mpaka unakuja kwa Samueli. Huyu naye ni miongoni, alikuwa mwamuzi lakini pia alikuwa nabii Samueli. Lakini naye unayaona maombi yake. Kuna mahali alipiga ibada moja ndefu anajitetea kwamba sikuchukua nguo ya mtu, sikufanya nini, wakamwita Bwana. Hapo kuna uamsho fulani ulitokea. Baada hapo anamweka mfalme wa kwanza anaitwa Sauli. Nani ameona maombi ya Sauli mazito? Kutoka Sauli anakuja Daudi. Maombi ya Daudi ni maombi ya matukio. Ndio sana wengine tukio likiisha ombi tena mpaka litokee lingine. Ukiona yuko kwenye kona ujue yamemkuta. Ama Waswahili wa sasa wanasema kimeumana. Ndio maombi ya Daudi. Kikiumana tu anarudi kulia. Yaani hamna mahali Daudi amelia machozi alafu hakuna jambo. Lipo. Ukisoma Zaburi ya 51 kiliumana. Mungu amemkamata kwa ajili ya dhambi yake ya kuua mtu na kunyang'anya mke. Ndio anarudi analia, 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 analia machozi na makamasi juu yake. Baada ya Daudi anakuja mfalme mwingine anaitwa nani? Suleimani. Nionyeshe maombi ya Suleimani mazito. Baada ya Suleimani anakuja nani? Utaona Waisraeli unagawanyika mara mbili. Makabila 10 kwa makabila mawili. Huku kunaendelea na wafalme na manabii na huku kunaendelea na wafalme na manabii. Wale kuna mtu anaitwa Yeroboam na Rehoboam. Kuna tofauti ya Yeroboam na nani? Na Rehoboam. Wale waligawana mataifa yale 12 ya Israeli. Tunaita kaskazini na kusini. Na wao walienda utumwani tofauti tofauti. Kipindi cha wafalme kiwa kipita hivyo. Wafalme waliotawala Israeli kiwa pamoja ni watatu: Suleiman na mfalme Sauli, Daudi na Suleiman. Hao wengine wanaofuata Israeli kawa pacha, makabila 10 kwa makabila mawili. Yote yakawa na wafalme. Kuna wafalme tofauti humo, wakina Uzia, wakina nani, wakina Asa na wengine wengi humo. Lakini mote ukikuta maombi unamkuta Hezekia akageukia ukuta. Kwa nini kataarifiwa unaondoka? Hata mimi nageukia ukuta, kuondoka kutoka. Mtu anaambia unaondoka, Israeli yuko hapa mlangoni. Na maombi yake ni kuomba tu ili arudi asiondoke. Wakina Isaya, wakina Yeremia. Yeremia anaitwa nabii wa machozi. At least tunamwona Yeremia anaomba. Unajua tunaposema maombi hatutaki kuonyeshea yule yule tu. Sawa? Yaani tunamwona mtu mmoja. Kama kwa sasa hapa nimesharuka kwa wafalme, nimekuja kwa manabii. Wako manabii wakubwa, wako manabii wadogo. Manabii wakubwa ndio wakina Isaya, wakina Yeremia, wakina Danieli, wakina Hezekia. Manabii wakubwa hao walikuwa wanaomba, lakini mbele ingawa kulikuwa kuna uchungu. Yeremia muombaji, nabii wa machozi, analia, lakini analia kwa sababu mbele kuna shida kama iliyotaka kutukuta juzi. Watu wote walikuwa pole. Sasa ukitaka kuandamana wanakupiga wenzako kwanza hapo hapo. Hawa wanaotokea kwao kutaka kuandamana wanasema nataka kutuletea ile ya siku tatu hivi. Sijui kama mnanielewa. Manabii wakubwa kwa wadogo hapo tunawakuja mpaka Hagai, mpaka Malaki tunamaliza. Tunakuja Agano Jipya, tunamkuta Mwokozi wetu Yesu Kristo katika miaka yake yote aliyoishi hapa duniani, maombi yake ya nguvu yanayoripotiwa ni ya siku ngapi? Leo kanisa linaomba siku ngapi? Ukijumlisha kanisa la Tanzania linaomba siku 40. Hivi sasa hivi tunaomba, nataka nikwambie sisi tumemaliza 28, wako waliomaliza 40, wako waliomaliza 70, wako waliomaliza 80, wako waliorudia zaidi ya mara 4. Tunamzungumzia Yeremia, leo uzungumzie Yeremia. Mimi ninawaelewa waombaji, hata hapa wapo. Na waombaji wanatofautiana, waombaji wakubwa na waombaji nini? Tunao wengi, wengi mno. Tuna watu kula sio issue, hawali kabisa. Makanisa yafungwi, hata hapa hatufungi. Wanaingia na kuomba, wanatoka. Wakati natafakari haya Mchungaji, niambie maombi ya Matendo ya Mitume. Ya Mitume, shaka niambie yako hapa. Kama sio pale walikusanyika kwa hofu ya Wayahudi wanasubiri wajazwe nini? Roho Mtakatifu. Maombi namba 1. Kama sio yale ya kukutana nyumba kwa nyumba, zilikuwa siku 40, 28 tunazoomba sisi. Walipokuwa wanakutana nyumba kwa nyumba, maana walikuwa wanamega mkate. Na maandiko yanasema wazi walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafunga wanamega mkate. Na sio mkate tunaokula sisi kabisa kadogo. Kuna kanisa moja waliwahi kudai kwamba ongezeni ukubwa hii meza ya Bwana, ingawa tushibeshibe kidogo. Wao walikuwa wanafukia mpaka kurudi nyumbani bajeti imepona. Na kwa sababu walijua hivyo ndio walikuwa wanawahi. Mkate kwa tunapewa unahangaika nao. Nyumba kwa nyumba. Hata mimi naenda nyumba kwa nyumba. Kuna mlo. Wanamega mkate nyumba kwa nyumba. Ibada kidogo mkate. Ibada kidogo hawatoki. Ukiulizwa kwa nini hatutoki bado mkate. Ndio maombi ya wenzetu. Ukisoma Matendo ya Mitume 13 ndio inaeleza kakundi fulani tu walikuwa wanamfanyia ibada na kufunga. Si ndio? Si ndio? Eh? Hao hamnielewi ninachosema. Lakini walikuwa very powerful. Wakipiga maombi kidogo tu inatiki. Kuna mmoja aliniambia mimi sijui ni dharau kila mtu tu. Alikuja sehemu kuhubiri, akatutishia akasema yeye ili ifike Jumapili huwa anatakiwa lale kanisani siku tatu. Anawaza mimi kanisa ndaliambiaje, ndalihubiria neno nini? Yaani mpaka wote mnajiona sio wachungaji ila ni yeye tu. Aliposimama huo ujumbe aliyehubiri tuliboleka kabisa, yani yule heri umuite msanii. Sasa mimi nikasema kama 3 days mtu amesema amezama sehemu, anasema naomba Bwana mtokee Jumapili, alafu ndio message hii. Yaani ule kule kuliko kufanyia mzaa watu mzaa. Yaani namwangalia, ujue mimi huwa ni mnyenyekevu, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini siku ile nilitamani kunyang'anya mic. Haelewi hata maandiko yamempotea. Lakini alipokuwa anajinasibu pale anasema mimi ili nihudumie kanisa la Bwana lazima nilale madhabahuni siku tatu na miguu imekaa hivi. Huko kama mwanga hivi. Nikakumbukia kuna siku moja niliwahi kupigaga maombi ya kutosha, nikaombea kiti kimoja kimoja, nikasema kesho kwenye ibada kila anayegusa kiti aruke juu atue chini. Siku ya ibada sikutaka maongezi, hata nyumbani nilikuwa nikiongeleshwa neno najibu mara moja tu sawa. Asini nikaribia upako. Nimeenda kanisani namna hiyo, nafikiri mzukule namna hii. Kama kuna siku nilishindwa kuhubiri ni siku hiyo. Nilishindwa, alafu mtu wa kwanza kunikorofisha akawa mke wangu, akasema kama kuna siku umeshindwa kuhubiri leo na Mungu amejua kabisa wewe unataka kujivuna, useme maombi yako ndio yameleta upako. Nilikasirika, lakini alikuwa ameongea ukweli. Siku nyingine kabisa niliyosahau kufunga kwangu, niliyosahau kiburi changu cha maombi, Roho alitembea isivyo kawaida. Nikakumbuka kumbe Mungu hasapoti kiburi. Mungu hataki sisi tujiinue. Mungu hataki sisi tuonekane, tuone kama huu upako tumeununua kwa maombi yetu. Mungu anataka tushuke, yeye aendelee kuwa juu. Sasa sababu yake ni nini? Kwa nini nguvu kubwa ya waombaji wa Kiafrika, wa Kitanzania haileti matokeo? Uzuri mimi nimeshaenda nchi mbili tatu, lakini nishakutana hata na wahubiri wazoefu na wanaotumika kwa miujiza, wengine kwa karibu kabisa. Yaani ukiwakuta kama hao wahubiri wakubwa hao unaowajua hao, saa zingine maombi yao sio ya kufa na kupona kama wewe. Wanaomba maombi mengine ya Danieli. Unajua maombi ya Danieli anasema ni sikula chakula kilicho kitamu. Kwa hiyo alikuwa anaokoteza vyakula vingine anakula, ila kitamu ndo anakiacha. Sasa inategemea na kwako kitamu ni nini. Kama kitamu ni nyama, ukiacha ni mfungo. Mfungo huu unakula ugali na mboga za majani, nyama sili, imefungwa. Ni mfungo huu unaitwa wa kutokula chakula nini? Kitamu.
Yaani hawakamii kama wewe. Hata mate kumeza unaona dhambi. Unakamia maombi mpaka na mate unatema, unafikiri Muslim. Ukimaliza maombi hauna chochote. Shida ni tunaomba vibaya, ama baada ya maombi ndio inakuwa shida. Leo ngoja nizungumze jambo moja. Jambo moja. Shida iliyopo ni baada ya maombi. Hawa watu wanakuweje? Unakuweje baada ya maombi? Na mchungaji wa maombi leo tunaanza kuona, yani tumemaliza maombi juzi tu, lakini naanza kuona appetite ya ibada imeanza kupungua. Uongo ni kweli? Yaani hata mwezi haujafika, kuna watu wengine hamu na shauku ile iliyokuwa ndani yao inaanza kutoka. Kwanza wewe unafikiri ukiwa hivyo utapokea kitu kwa Mungu? Inakuwa kama mifungo ile ya wenzetu ile huwa wanasubiri tarehe ziishe, zikiisha mambo yanaendelea vile vile. Nothing happened. Ndio maana unaona hakuna kitu kinatokea. Watu wanajitaabisha leo, hamna kitu. Mifungo leo mpaka vibakuli vinawekwa wazi, watu wanafuturu, kila mtu anaona kwamba kanisa hili liko kwenye maombi, leo wanafungulia. Lakini baada ya kumaliza maombi hakuna hata nguvu ya kuvunja miguu ya inzi. Hata vipepo vishamba tu vinalishinda kanisa, vipepo vishamba tu. Na mimi nimekutana na watu wanaofunga kupita mimi, lakini unawaangalia unasema huyu kinachomfungisha nini, ana gain kutoka na kufunga kwake? Lakini unayaona wazi mambo yanayomharibia na mifungo yake ni 1, 2, 3, hivi vinabomoa kushinda kwake na njaa. Mwambie jirani wako, mchungaji anataka uepuke hayo ili usile hasara baada ya mfungo. Jambo la kwanza na nataka kuliongelea leo baada ya maombi, nataka kukupa kodi kadhaa za kukusaidia ili unufaike na maombi au unufaike ukitoka maombini. La kwanza, amini. Hebu mwambie jirani yako amini. Mwambie tena amini. Mmoja anisomee Marko 11:22, mwingine atanisomea Yakobo 1:6, mwingine atanisomea Samueli wa kwanza 18, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Jambo la kwanza baada ya maombi ni muhimu kufanya nini? Kuamini. Mwambie jirani yako amini. Soma hiyo Marko 11:22.
Marko 11:22 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Hiyo umesoma kitabu gani?
Marko 11:22.
Muamini
Mungu. Mwaminini Mungu.
Mwaminini Mungu. Hebu na mimi nisome 11:22. 11:24. Soma na 24.
11:24 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
yoyote mmeombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea.
yoyote muyaombayo. Hapana. Rudia, yoyote muyaombayo mkifanya nini?
Yoyote myaombayo mkisali,
Hilo neno mkisali ni muhimu. Mbele.
aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Mgeukie mwenzako, mwambie yoyote unayoyaomba ukisali, amini ya kuwa unayapokea na yatakuwa yako. Sasa unaelewa, baada ya maombi watu hawaamini yoyote. Hebu sema yoyote, yaani kutoka hapo sema tayari nayapokea. Tena anaposema mnapoyaomba mkisali, wataalamu wengine wa lugha wanasema neno kusali ni kuliweka jambo katika mlolongo unaojirudia rudia. Sala ni kitu kilichoratibiwa ratibiwa, kinarudiwa rudia. Yaani unaposema Mungu nataka mtoto, Mungu nataka mtoto, hiyo inazidi maombi. Sasa inakuwa nini? Sala yako. Yoyote muyaombayo mkisali aminini. Sasa shida iko hapo. Tumemaliza maombi, unauliza vipi hali yako? Sisi bwana, sisi ni watu wa fungu la kukosa.
Ulikuwa unaomba nini? Unajiita wewe fungu la kukosa? Eh? Kukosa nini? Mimi namkosa sana. Kila nikichumbiwa na achwaga. Mpaka leo unaongelea hilo. Hayo yamepita. Mwambie huko nyuma ndio ilikuwa hivyo, lakini kuanzia sasa kila nikichumbiwa siachwi, nikichumbia sasa hivi imetoka. Kila ukipita mwisho wa mwezi naangalia, naona nakwenda kwenye siku zangu sishiki. Mwambie kaambia sasa, huko nyuma ndio ilikuwa hivyo. Na wengine ndio mmepanga safari. Tunamaliza maombi Jumapili, Jumatatu huko kwa daktari. Mimi kila zikifikaga siku sishiki. Kwa nini unarudia hilo neno? Mwambie huko nyuma, ila tangu tumeomba sasa huko mbele nashika. Imani ni kukamata kitu kabla hujakamata. Imani ni kukamata kitu kabla hujakamata. Sasa shida sisi tunashughulika na kule kule. Nini mimi huoga na uma. Wakipiga makelele, napiga makelele, mimi huoga na pressure. Jumapili tumeombea nini? Hatujaombea pressure Jumapili. Huoga na pressure. Mwingine anapiga simu, daktari, naona vidonge vinaishaisha, sasa niombe niongezee vingine. Huoga na pressure lazima irudi ili vidonge visiharibike. Ngangari, hamna cha vidonda vya tumbo vinaweza vikakuchokoza ndio, lakini ambia hivi tumeshavipeleka kwenye maombi, vimetoka. Hicho kitu tunakikosa. Wenzetu walikuwa wakiomba, wanaamini. Maombi kiduchu, imani kubwa. Sisi miombi mingi, imani hatupati. Kuna jambo gani la kumshinda Mungu? Wewe mwenye vidonda vya tumbo, mimi nishakuwa navyo. Wewe mwenye pressure, hata mimi niwahi kuambia na pressure. Sijui una nini kinachokuwa kigumu. Wewe ambaye huzai, kuna ambao hawakuwa wanazaa. Wewe unayeumwa kila wakati unaumwa, hata sisi tuliumwa. Tuliumwa. Amini. Hiyo ni zana ya kwanza baada ya maombi. Inachobaki ni kuamini. Kila watakachosema jambo lolote, unasema mimi nimeshampelekea Jehova hilo jambo, nimeshampelekea Mungu hilo jambo, nimeshampelekea Mungu hilo jambo. Unaamini. Nakupa andiko lingine, andiko lingine, andiko lingine linalozungumza kuamini. Yakobo 1:6 nilisema mtu aombe. Inasemaje? Inasemaje?
Inasema, ila na aombe kwa imani
Ila na aombe kwa imani
pasipo shaka yoyote,
pasipo shaka.
maana mwenye shaka.
Ishia hapo. Mwenye shaka ni kama wimbi. Ukishaomba toa mashaka yote tuliyomwambia Mungu kwenye mwezi huu, ondoa mashaka. Narudia tena, ondoa mashaka. Hata kama yatafanya nainuka tena, lakini ondoa mashaka. Tumeshamwambia Mungu, Mungu wetu sio kiziwi. Samueli wa kwanza 1:18, Samueli wa kwanza 1:18. Samueli wa kwanza 1:18.
Inasema, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
machoni pako. Basi huyo mwanamke
Basi huyo mwanamke ni Hana, akaenda zake
akaenda zake, naye akala chakula,
akala chakula, alikuwa hali
wala uso wake haukukunjamana tena.
wala uso wake. Tikisa jirani yako mwambie usikunjamane uso wako tena. Wala alikuwa ameshapata mtoto huyo. Alishapata mtoto. Ametoka kwenye maombi akasema leteni chakula, leteni chakula. Na huko kalikuwa kamegoma kama na mama kama maombi. Mume akamebembeleza akasema no, wacha nijihudhurishe mbele za Bwana. Alipopata kodi kutoka kwa mtumishi wa Bwana ya kwamba Mungu anakwenda kutenda lile ambalo umeliomba, usiogope tena. Biblia inasema akachangamka, akaondoka zake kuelekea nyumbani, akala chakula, alafu uso wake
Tena.
Mwambie mbona wewe bado unakunjamana? Chekelea kidogo basi nisikie kicheko. Maana kuna wengine mlikuja kwenye maombi hapa, mmekuja vita. Hiyo ukiwaza sema nina makubwa mimi, nina makubwa sana. Yaani unione hivi ni kwa neema ya Bwana tu. Nina makubwa. Kubwa, nina makubwa. Huyu mwanamke uso wake haukukunjamana tena. Kisha mpokea mtoto Kabla hajaja. Sisi tunakuwa hivi. Sisi tunakuwa hivi. Mimi ukikunjamana uso tena nakasirika. Sitaki kukunjamana tena uso. Mwambie jirani yako usikunjamane uso wako tena. Jamani, amina. Hivi karibu namaliza. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 12. Soma mstari wa 5 alafu taruka. Tutasoma kuanzia mstari wa 16.
Inasema, basi Petro akalindwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani.
nalo kanisa likamwomba Mungu
Kanisa likafanya nini watu wa Mungu?
kwa juhudi kwa ajili yake.
Kwa ajili ya Petro. Mstari wa 13. 13, Luka soma 13.
13 nasema, naye alipobisha kilango cha lango,
Naye alipobisha kilango cha lango, yaani mlango mdogo ndani ya mlango mkubwa, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza.
kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro,
Yaani mle ndani walimokuwa wanaomba wale wanafunzi wale mitume walikuwa kunaomba, kuna kijakazi alikuwa anaitwa nani? Roda. Maombi haya wanaomba kwa ajili ya nani? Petro. Petro afanye nini? Atolewe wapi? Gerezani. Kama atolewe gerezani, ambacho kingefuata kesho yake kwa Petro ni nini? Ni kuchinjwa, kukata kichwa kama alivyokatwa nani? Yakobo. Sasa Petro Mungu amemtoa gerezani, amekuja pale pale wanapoomba. Mwambie jirani yako Petro amekuja hapa hapa tunapoomba. Endelea rafiki yangu kusoma.
Alipoitambua sauti ya Petro,
Yule Roda akatambua sauti ya Petro,
hakukifungua lango
hakufungua mlango
kwa ajili ya furaha,
kwa ajili ya furaha. Akakadada na kufurahi kama mama kenyewe kalijaa nini? Furaha. Mungu amejibu nini? Mwambie jirani yako Mungu akijibu maombi uwe na furaha.
bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia
Akapiga mbio kule walikojaa wengine, kama humu anakuja kutuambia sisi tunayemuombea mtu fulani.
kwamba Petro anasimama mbele ya lango.
Akaenda kuambia, nimesikia huyu tunayemuombea Petro yuko mbele ya mlango, yuko mbele ya mlango. Ukakwenda. Sikiliza yale majamaa yanasema.
15 Wakamwambia, una wazimu.
Hapo sikia nyinyi matatizo. Yaani mimi nilipokuwa nasoma andiko hili nikasema hivi, ilikuwa rehema za Mungu tu. Lakini kikawaida Mungu alitakiwa amrudishe Petro gerezani. Yaani hapa Mungu alimhurumia tu nani? Petro. Amemtoa gerezani, wanapewa taarifa Petro ametoka sawa sana maombi yenu, wanasema kuna wazimu.
Lakini yeye akakaza sana,
Yeye akakaza, sina wazimu.
akasema ya kwamba ndivyo hivyo.
Akasema ninachowaambia ni kweli, ni Petro.
Wakanena, ni malaika wake.
Wakasemaje tena? Huyo atakuwa malaika tu. Sisi tulikuwa tunaomba tu, huyo atakuwa malaika wake. Si ndio na nyinyi mnavyosema? Ukianza kutematema mate unasema hapa nitakuwa nauma tumbo tu. Hausemi imekubali. Ni malaika wake. Au unasema sasa hivi nimetulia tu, haja nikorofisha mtu. Akinikorofisha tu pressure inaanza. Ni Mungu amewaondoa kunikorofisha, wamekuwa mbali.
16 Petro akafuliza kugonga,
Anagonga, jamani, nitakamatwa mara ya pili. Mbona mnachelewa? Nitakamatwa tena huku.
hata walipokwisha kumfungulia
Ndo anaenda kufungua.
wakamwona, wakastaajabu.
Wanashangaa. Ni kweli Mungu anayetenda tunatushangaza. Lakini haya yatufundishe kwamba tusikose kuwa na nini? Na imani. Lazima uamini. Watu wa Mungu, imani ni muhimu sana kwa muombaji. Jamani, amina. Imani ni muhimu sana kwa muombaji. Imani ni muhimu katika maeneo matatu kwa muombaji, kama sio manne, lakini mangapi? Matatu. La nne la ziada. Nikwambia hayo maeneo. La kwanza, imani muhimu kwa muombaji wakati anaomba. Yakobo 11:6. Hebu soma. Hii imani ambayo naizungumza hapa baada ya maombi ni muhimu kwa muombaji katika maeneo manne.
Hata kama nitaongelea vizuri matatu.
Yakobo 1:6.
1:6 inasema 11.
11:6.
Yes. 11:6. Yakobo, sio Yakobo, Ebrania sura 11 mstari wa 6. Ebrania sura 11 mstari wa 6.
Inasema Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Ndio. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Bi yake.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko Hebu mwingine asome Biblia nyingine inasemaje? 11 hiyo Biblia nyingine inasema 11:6. Mwingine asome Biblia inasemaje? 11:6. Hata hapa mbele some 11:6.
11:6 nasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana mtu amwendaye Mungu
Mtu amwendeaye Mungu
lazima aamini kwamba yeye yuko.
Yeye, kuna tafsiri nyingine nasema yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yuko. Kwa hiyo imani ni ya muhimu ni muhimu sana kwako wakati unaomba. Sawa? Sawa watu wa Mungu. Wakati kabla tunasema kabla ya kuomba. Kabla ya nini? Kabla ya nini? Ya kuomba. Kwa sababu unapomwendea Mungu, maanake unapoenda kuomba, maandiko yanasema lazima uamini yeye yuko. Kwa hiyo imani ni ya muhimu kabla hujaenda kuomba. Lakini mbili, wakati unaomba, wakati unaomba, wakati unaomba, hii ni Yakobo 1:6. Yakobo 1:6. Wakati unaomba, Yakobo 1:6.
Yakobo 1:6
Soma hilo andiko.
Ila naombe kwa imani.
Ila naombe kwa nini? Hii inazungumza wakati wa kufanya nini? Yaani unapoenda kwa Mungu kabla hujaanza kuomba, imani ni muhimu. Alafu wakati ule ule unaomba, maana wakati unaomba huwa vizuizi vimo, vikwazo vimo, unatakiwa uwe na imani. Lakini lingine la tatu, baada ya maombi, Marko 11:24 tumeshasoma. Kila aombaye na kusali afanye nini? Aamini ya kwamba anapokea hayo yatakuwa yake. Baada ya maombi lazima amini. Lakini nne, wakati wa kusubiri. Wakati wa kusubiri, imani ni ya muhimu sana. Na tunapozungumza habari ya imani, nilishazungumza maeneo aina karibu za imani kama nne kama sio tano, na tunaenda kuomba muda huu. Moja, imani ya kwako binafsi. Imani ya kwako binafsi, personal, wewe mwenyewe binafsi. Hata kama mwingine anakukatisha tamaa, mume wako anakukatisha tamaa, majirani wanakukatisha tamaa, marafiki wanakukatisha tamaa, wewe binafsi. Hiyo ni grupu la kwanza la imani. Imani ya pili tunaita imani, tunaita imani ya anayekuombea, mtu anayeomba kwa ajili yako. Basi kama huamini, nyamaza kimya tukuombee. Na mimi kama huamini ninapokuombea, usianze kuomba nawe. Baba, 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 kuna watu wengine unapomuombea, yeye anaomba hakuna, nyamaza, maliza ya kwake kwanza. Kama huamini, nyamaza tukuombee tunayoamini. Wewe sema tu, Mungu, mimi hapa imani yangu imefikia nini? Mwisho. Iko imani, mambo mengine yatatendeka kwako kwa sababu ya imani ya mtu anayefanya nini? Anayekuombea. Lakini imani nyingine ya tatu ni imani ya wanaokubeba. Yaani wengine wanakuaminia. Mume unaweza ukaaminia mke, mke goigoi kwenye imani, wewe unamwaminia. Mimi Mungu amewahi kunionyesha mambo fulani ya kindoa mpaka nilishangaa na nilihoji maswali. Lakini sio mume tu, hata mke anaweza kukuaminia. Kuna nyumba zingine mume ni kichwa kwa maana ya kimwili, lakini kiroho, kichwa kwa kiroho ni nani? Ni mke. Kwani uongo? Ni uongo. Kuna nyumba zingine mwanaume ni kichwa kimwili, lakini kiroho kichwa ni nani? Mwanamke. Bila mwanamke ukiondoa hapo upagani umeingia wote na miguu yake. Sasa anaweza wewe akakubeba kwenye masuala ya imani. Kuna watu wanaokubeba, wanakusogeza karibu na kupokea muujiza wako. Wewe ulikuwa umekwisha. Naomba sana mara nyingi Mungu akuwekee watu wanaweza kukupiga wewe. Kuna wakati unakuwa umechoka, unahitaji kubebwa. Jamani, amina.
Lakini kuna imani nyingine tunaita imani ya ushirikiano. Ulikuwa nayo kiduchu, mwingine anakuongezea, alafu zikijichanga zinaongezeka. Uliamini kidogo, mwingine anakunyanyua na kuongezea kidogo. Lakini kuna mahali panabaki imani ya Mungu mwenyewe. Anakuona hapa hamna kitu, kila mtu amechoka, amekata tamaa, hana lolote. Mungu anaingilia kati mwenyewe mazima, kwa sababu Mungu hajawahi kutishwa na jambo lolote lile. Watu wa Mungu, hili ni jambo la kwanza la muhimu sana baada ya maombi, imani. Hebu simama pale ulipo nikuombee. Weka mikono yako yote miwili kwenye moyo wako. Niombe maneno haya na wewe uyarudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimetoka kwenye maombi ya siku 28 na leo nimejifunza ya kwamba mara nyingi baada ya maombi
Kutoka kwenye maombi. Na leo nimejifunza ya kwamba mara nyingi baada ya maombi
ndipo kumetokea matatizo yanayofanya maombi yote yaliyoombwa iwe bure.
ndipo kumetokea yanayofanya maombi yote niliyoomba yawe bure.
Na nimejifunza leo jambo la kwanza baada ya kutoka kwenye maombi ni imani, ni kuamini wewe ya kwamba utatenda, nisibaki na mashaka, uso wangu usikunjamane tena, maana imeandikwa, yeye amwendeaye Mungu lazima amini yuko, na mimi naamini kwamba Mungu wangu upo.
Na nimejifunza leo, jambo la kwanza baada ya kutoka kwenye maombi ni imani, ni kuamini wewe ya kwamba utatenda. Usibaki na mashaka, uso wangu usikunjamane tena, maana imeandikwa, yeye amwendeaye Mungu lazima aamini yupo. Na mimi naamini ya kwamba Mungu wangu yupo tangu sasa.
Tangu sasa, ewe mashaka, usiarudie maisha yangu tena.
Ewe mashaka, usiyarudie maisha yangu tena.
Wewe Misri, wewe Farao na jeshi lako, macho yangu hayatakuona tena.
Wewe Misri, wewe Farao na jeshi lako, macho yangu hayatakuona tena.
Kila kilichosimama mbele yangu kama ukuta wa Babeli, kama ukuta wa Yeriko, unadondoshwa.
Kilichosimama mbele yangu kama ukuta wa Babeli, kama ukuta wa Yeriko unadondoshwa.
Imani yangu inapanda kwa Mungu.
Imani yangu inapanda kwa Mungu.
Nimemuomba Mungu wangu, Mungu wangu ni mwaminifu.
Nimemwomba Mungu wangu. Mungu wangu ni mwaminifu.
Hakuna jiwe litakalosalia, hakuna miamba itakayosalia, hakuna adui atasimama mbele yangu.
Hakuna jiwe litakalosalia, hakuna miamba itakayosalia, hakuna adui atasimama mbele yangu.
Na sasa ninakataa ukiri wa zamani wa yale mambo yalinitisha.
Na sasa ninakataa ukiri wa zamani, yale mambo yalinitisha, ninakataa kwa kuwa nimekuomba wewe, kwa kuwa mambo nimeyapambanisha na wewe.
Ninakataa kwa kuwa nimekuomba wewe, kwa kuwa haya mambo nimeyapambanisha na wewe. Wewe Mungu unashughulika nayo, na mimi imani yangu inainuka kwako.
Wewe Mungu unashughulika nayo, na mimi imani yangu inainuka kwako.
Macho yangu yataona, yataona, masikio yangu yatasikia, na maadui zangu wataona jinsi unavyonipigania.
Macho yangu yataona, yataona, masikio yangu yatasikia, na maadui zangu wataona jinsi unavyonipigania.
Yale matisho hayatasimama tena kwangu kama matisho.
Yale matisho hayatasimama tena kwangu kama matisho.
Milango iliyokuwa imefungwa inakwenda kufunguliwa.
Milango iliyokuwa imefungwa inakwenda kufunguliwa.
Zile nguvu zilizokuwa zimepotea zinakwenda kurudi.
Zile nguvu zilizokuwa zimepotea zinakwenda kurudi.
Yale magonjwa yameninyanyasa sasa ni mwisho.
Yale magonjwa yameninyanyasa sasa ni mwisho.
Vile vitu vilizuiliwa na vichukua tena kwa mikono yangu, na vichukua tena kwa mikono yangu.
Vile vitu vilizuiliwa navichukua tena kwa mikono yangu, navichukua tena kwa mikono yangu.
Mimi sio yule aliyekuwa akilia.
Mimi sio yule aliyekuwa akilia.
Sasa hivi uso wangu unachangamka, hauwezi kukunjamana tena.
Sasa hivi uso wangu unachangamka, hauwezi kukunjamana tena.
Hakuna kitakachokwama.
Hakuna kitakachokwama.
Ile kona nilikuomba, Mungu umenisamehe.
Lile jambo nilikuomba, Mungu umenisamehe.
Rebo kama shakata. Nataka omba maombi ya kupandisha imani. Nataka omba maombi ya kupandisha imani. Hatukushinda na njaa ovyo. Hatukutembea kwa miguu kuja hapa bure. Kanisa la Bwana, I'm telling you my friend, hatukuja hapa kutwanga maji kwenye kinu. Tulikuwa tunaliitia jina la Bwana. Yanayofuata ni matokeo, results. Matokeo yanakuja. Wako watakayekumbatia watoto wao, wako watakayekumbatia ndoa zao, wako watakayekumbatia afya zao. Yekemoshakantabas rakemekomeshakata. Wako watakayeabudu na waume zao wameokoka, wako hapa na wao wanashangalaisi raba kondelebeyando bosa rakamara gonda na mara ora rakimiko shakamara ronda rakamakashonda rabasoria. Changamka, changamka mwanamke, changamka, changamka mwanaume, changamka, changamka kijana, changamka, changamka. My God, my God, Mungu wangu yuko kazini, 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 Mungu wangu yuko kazini. Rekamakato meshaka Dandara bakanda rabashaka. Na ninakutia moyo, wala hahitaji imani kubwa. Imani ndogo kama punje ya haradali inaweza kusababisha mambo makubwa yatokee, inaweza Sababisha mambo kubwa yatokee. Rabokanda rabakanda rabakanda. Badilisha ukiri, badilisha ukiri, badilisha ukiri, badilisha ukiri, badilisha message unazotuma mimi naumwa, badilisha message unazotuma mimi na matatizo, badilisha, badilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Badilisha ukiri ya kwamba mimi sina kazi, mimi sina hela. Badilisha ukiri ya kwamba sijui nitamalizaje mwaka. Badilisha kwamba maneno kwamba nina lugha ya kukataliwa, nina roho ya kukataliwa. Hakuna mtu mwenye roho ya kukataliwa hapa. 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 Badilisha yale maneno yanayosema, yale maneno yanayosema nyota yako imeibiwa. Nyota yako ni Yesu. Huwezi kuibiwa Yesu. Huwezi kuibiwa Yesu. Huwezi kuibiwa Yesu. Oh, sheke nemeshandu. Sheke mekolele yako. Ole kanda la mashaka. Nama na mashaka nama. Shenda mana masika. Mindelelese. Haijalishi yanakutisha. Hayamtishi Mungu haya yanayokutisha wewe. Hayamtishi Mungu haya yanayokutisha wewe. Hayamtishi Mungu. Usiogope wewe, amini tu. Usiogope wewe, amini tu. Usiogope wewe, amini tu, asema Bwana. Usiogope wewe, amini tu. Usiogope wewe, amini tu. Oh. Oh, rakana na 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 na. Rakana na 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 na. Rakana na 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 na. Wewe uliyetoka kwenye maombi na mashaka, na panjua hiyo mashaka, na iparuza hiyo mashaka, na ibandua kwenye moyo wako, yabaki matumaini kwa jina la Yesu. Oh. Shiki nene. Omba tu, omba tu kwa Bwana, omba tu kwa Bwana. Omba tu kwa Bwana. Mwambie Mungu mimi naamini. Mwambie Mungu nakuamini. Mwambie Mungu nakuamini. Mwambie Mungu nakuamini. Mwambie Mungu nakuamini. Oh. Kuna wakati mwingine tukiomba mambo huwa yanaonekana magumu zaidi. Unaweza kuombea mume wako siku akarudi amelewa zaidi. Kule kulewa zaidi sio ndio majibu ya kwamba imeshindikana. Sio majibu kwamba imeshindikana. Sio majibu kwamba imeshindikana. Oh, lelelele kanda la mashaka. Nama na mashaka taraba. Ondoa woga. Mungu ananiambia nikwambie ondoa woga, kila kitu kitakaa sawa. Ondoa woga, kila kitu kitakaa sawa. Kila kitu kitakaa sawa. Kila kitu kitakaa sawa. Mungu ni Mungu wa kanisa. Mungu ni Mungu wa kanisa. Oh. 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 God, I cry to you. Remo sheketerebeseke. I cry with peace, Lord. I cry.
We know that you are better than all gods. Shakamisomonanda Salabakata. We put our face to you. Masenchomenzomelete. Ampiribikopo seketa. Shona manasaka. Ishakamoseketeribo. Rebeseketerebese. Sekeboanda. Isakata. We enter in your house to take everything because, Lord, you are our God. Yomasakanda, Sikapasakata, you are our Father. Shombo Saka. So we have authority to enter in your home to take everything which we need, Lord. Santo Messiah, Paya Sokonayans. Wewe ni baba yetu, tunaweza kuingia kwenye nyumba yako tukabeba kila tunachokitaka. Wewe ni baba yetu na sisi ni warithi halali Bwana. Yekaya sontarabakancana masaka. Watoto ni mali yako, afya ni mali yako Bwana, pesa na dhahabu ni mali yako. Iyekesemenando, kila tunachokihitaji ni mali yako Bwana. Oh, ekamasike bibisiki shaka na masiki shaka na masiki. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Sema mimi nipungue, wewe Bwana, wewe uongezeke. Imba uongezeke Bwana, uongezeke sana Mesia. Mimi Bwana
Nipungue,
Kama baada ya maombi haya imani yako ilipigwa ikashambuliwa, tumekuombea imarike tena. Kilichobaki, endelea kuamini. Shike mkono jirani yako, mwambie endelea kuamini. Mwambie tena endelea kuamini. Baada ya kumwambia maneno haya, naomba uliokuja na zaka.